Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Mapishi na Chef Maryum. Leo nimewaletea jinsi ya kupika sponge cake ama mkate wa mayai. I hope mutapenda. Please, kama ni mpya katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya kengele ili usipitwe na video zangu nyingine kila wiki. Mahitaji ambayo tutakuwa nayo leo, kwanza ni mayai, kikombe cha maji nimetumia mayai kikombe kimoja na nimekijaza mpaka juu. Pia kikombe hicho hicho cha maji nimetia unga, lakini wakati unatia unga unatakiwa unyunyize na kufuta kikombe kimoja. Pia sukari nusu kikombe cha maji, ama unaweza ukapima kikombe cha kawaida kikombe kimoja. Pia nitatumia iliki nusu kijiko ya unga. Na mwanzo nitaanza kumimina mayai yangu katika bakuli ambalo nitasagia huo mkate wa mayai, na nitaweka pamoja na sukari ambayo ni kikombe kimoja kidogo, ila ukitaka kupima kwenye kikombe hichi kama hivi unavyoona ni nusu kikombe, inakuwa ni nusu sawa sawa kikombe. Kwa hiyo nitamimina na kuanza kusaga, na nitaweka kabisa iliki ambayo tayari nimeshaisaga ipo unga. Baada ya hapo nitachukua mashine na kuanza kusaga mayai pamoja na sukari na iliki mpaka mayai ya vimbe mara mbili yake ama mara tatu yake. Na nitaendelea kusaga mchanganyiko wangu wa mayai na sukari kwa dakika 10 mpaka 15, inategemea, lakini mpaka mayai yageuke yawe kama mapovu.
Na baada ya hapo, kama hivyo unavyoona, unga unaanza kubadilika kutoka rangi ya manjano ya ama ya yellow iliyokuwa mwanzo, rangi ya mayai inakuja rangi nyingine kama ni nyeupe, kama mfano wa mapovu. Kwa hiyo nitaendelea kusaga mpaka unga wangu uwe mzito, uwe kama povu jeupe zito kiasi ambalo ukinyanyua mashine basi haitoanguka. Na pia niwaambie kwamba mkate wa mayai ukianza kuwasha mashine kupiga ama kusaga, basi hautakiwi kuachia mkono mpaka umalize mkate huo kusaga. Na ukiuachia tu unatia unga na kuweka kwenye oven. Ukiusaga ukiwa unauacha kina, ukiusaga basi unaweza ukarudi na mkate wako usije juu. Na wakati unaendelea kusaga mayai yako, basi hakikisha vitu vyote umeshaviweka tayari karibu na hiyo unga pamoja na oven tayari umeshaliwasha moto 180. Na baada ya hapo, kama unavyoona unga ushakuwa mzito ama mayai yetu yashakuwa mazito, Basi utachukua unga wako na kuanza kuweka kidogo kidogo, huku ukichanganisha kwa haraka, lakini bila ya kuligonga bakuli. Yani ukiwa unaligonga bakuli basi unga wako unaweza ukarudi. Kwa hiyo unga wako ufanye haraka haraka, lakini usiwe unaugonga gonga. Na utaendelea kuutia unga wako mpaka wote umalize, na utauchanganya vizuri, usiwe na unga unga, unga wote I mean uwe umechanganyika kama hivyo unavyoona. Na wakati unafanya hivi basi unatakiwa usichukue muda mkubwa, kwa sababu kila ukiwa umekaa hivyo basi inakuwa unarudi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye haraka haraka ili uweke kwenye oven. Na baada ya hapo, kama hivi unavyoona unga wangu na uchanganya sasa hivi kwa spatula na uko tayari. Nitaumimina katika dishi ambalo nimelipaka mafuta na pia nikaweka na unga. Baada ya hapo nitaumimina, na nikisha kuumimina sitouacha hata dakika, nitakwenda kuutia kwenye oven ambalo tayari limeshapata moto kama hivi unavyoona. Na badala ya kuutia katika oven, ukishakaa kama dakika 2 mpaka 3, nitafungua oven na kutia zabibu juu ili zisiende chini. Ukitia mwanzo basi zabibu zako zinaweza wakati unaumuka zinaweza zikaingia ndani. Kwa hiyo badala dakika 2 mpaka 3 kwenye oven ndo utatia zabibu zako. Baada ya dakika 30 mpaka 35 basi mkate wako itakuwa umeshaiva kama hivi unavyouona. Mashallah, umeumuka vizuri.
Na tukumbuke mkate wetu hatujatumia baking powder.
Na utasubiri upoe na utaukata ndani. Kama hivi unavyouona mkate wangu tayari umeshapoa. Mashallah, ni mzuri na ni mlaini kama hivi unavyouona, ni mlaini sana. I hope mtapenda hii video. Kama umependa usisahau kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine.
Pia nitaweka vipimo katika description box, usisahau kuangalia. Na